I still can't believe I'm standing here. It's a dream. Long time ago, every year when I watch Oscar with my dad, sometime with my mom, my dad always said, "Son, you get so many movie award in the world, when are you get one of these?" Then I just look at my dad, ha ha ha. Dad, I only make comedy action movies.
Mambo vipi? Karibu sana kwenye The Document ya Swahili Times. Naitwa Doreen na leo nimesafiri mpaka Hong Kong nakutana na jamaa anaitwa Jack Chan ambaye alizaliwa Aprili 7, 1954 Victoria Peak, Hong Kong. Baba yake alikuwa jasusi na mama yake aliingiza dawa za kulevya. Walimwacha Jack akiwa na umri wa miaka 6 tu na alipelekwa shule ya bweni na kusomea sarakasi za maigizo ya sanaa ya kijeshi maarufu kama martial arts. Pia Jack ni mwimbaji mzuri tu na alikuwa mtoto mwenye nguvu kila wakati ambaye alipewa jina la utani Pau Pau. Hakuwa akifanya vizuri shuleni na alifeli mwaka wa kwanza tu alipoingia shule ya msingi na alikuwa akiadhibiwa kwa matokeo yake duni. Aliteswa na wanyanyasaji kwa miaka mingi kwa sababu aliogopa sana kujitetea, na alipohitimu alianza kufanya kazi kama stuntman kwenye sinema ya Bruce Lee. Alishangaa sana kwa kuwa alijulikana haraka kwa hali yake ya kufanya mambo ya kustaajabisha. Baada ya Bruce Lee kufariki, alikuwa nyota wa filamu chache za kung fu. Kila mtu alishindwa, hakuweza kuiga mtindo wa Bruce Lee maarufu kama martial arts. Baada ya muda alirudi kwenye filamu akiwa na mtindo mpya wa utengenezaji wa filamu unaochanganya vichekesho na sanaa yake ya kijeshi. Miaka miwili baadaye alikuwa mwigizaji anayelipwa pesa nyingi zaidi barani Asia. Bado alikuwa na shida na mafanikio yake mapya. Watu wengi wa karibu walimhadaa kwa mamilioni ya dola na alikuwa akibeba bunduki na mabomu ili kujikinga na magenge yake. Hatimaye miaka 34 baada ya movie yake ya kwanza, movie yake ya Rumble in the Bronx ikawa hit Hollywood. Akiwa na miaka 42 tu alitengeneza filamu zaidi ya 100 kwa zaidi ya miaka 50. Na kama hujui, Jack Chan amevunja kila mfupa katika mwili wake angalau mara moja, na alishikilia rekodi ya dunia. Aliweza kuruka kutoka kwenye ndege na kutua juu ya baluni ya hewa moto. Jack Chan anaongea lugha 7 tu, na yeye pia ni mmoja kati ya waimbaji wa kitambo waliofunzwa na ametoa zaidi ya albamu 20 mpaka sasa hivi. Mambo mawili pekee yanayomtisha ni sindano na kuzungumza hadharani. Na baadhi ya tuzo za Jack Chan ni pamoja na Academy Award USA na America Choreography Award USA. Hiyo ilikuwa ni faili zima la Jack Chan, mwigizaji maarufu kutoka Hong Kong, yes, ambaye nimekusogezea kwa siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tukutane tena next time. Naitwa Doreen, kwaheri.
我頂住佢，你去救佢兩母女啊！你頂得住噶啦。